Na baada ya kuahidi kuwa angetoa ufadhili wa elimu ya ujasiriamali wa kimataifa na ubunifu kwa Wakenya wote katika chuo kikuu cha Arizona chenye makao yake nchini Marekani kwa Wakenya wote ambao wangehudhuria hafla ya 59 sikukuu ya Jamhuri, Rais William Ruto ametekeleza ahadi yake. Kulingana na Ruto, kozi ya vitengo 16 ambayo ingegharimu kila Mkenya shilingi 100,000, sasa wote waliohudhuria hafla ya Jamhuri mwaka huu wa 2022 wataipata bila kwa hisani ya jamhuri ya maadhimisho hayo katika uwanja wa Nyayo. Walitakiwa kuchanganua msimbo wa QR kwenye simu zao ili kujisajili. Ruto alikisema hii itafanya Kenya kuwa taifa la teknolojia. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya waliohudhuria wameelezea maoni yao kuhusu ufadhili huo wa elimu, baadhi wakisema hawana simu za kisasa kufanikisha hilo.
The government of Kenya will work with our academia to establish the Kenya Open University within the next 1 year. I urge our scholars and intellectuals to play their part in democratizing education and open the way for anyone and everyone to quench their thirst of knowledge, education, and training.